Inawezekana kuna dhiki na mateso makubwa unapitia, lakini una ahadi nyingi za Mungu kwenye maisha yako. Mungu amekuahidi mambo mengi kwenye maisha yako. Mungu amekuonyesha mambo mengi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, maisha magumu unayopitia, kukataliwa, kuachwa, kufukuzwa, kunyanyaswa, kuomba kazi na kukosa, kuitwa kwenye interview na kuferi, hiyo yote haizuii ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Yesu alipitia dhiki, lakini siku ya tatu alifufuka vile vile. Wanafunzi wake kupitia zile dhiki walisahau mambo yote mazuri na kufufuka kwa Yesu. Walisahau kabisa ile ahadi, lakini Yesu alifufuka. Kabla hajakamatwa wala hajateswa, aliwaahidi wanafunzi wake kwamba atakamatwa, atateswa, atasulubiwa, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Lakini kwa dhiki na shida alizopitia Yesu ziliwasaulisha kabisa wanafunzi wa Yesu kwamba Yesu aliwaahidi atateswa, atasulubiwa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Walisahau kabisa dhiki alizopitia Yesu na dhiki walizopitia wanafunzi wa Yesu, walisahau ahadi ya Yesu kwamba atafufuka. Nataka nikwambie hivi, yote unayopitia yawe magumu, ya dhiki, ya shida, hayaondoi ahadi ya Mungu kwenye maisha yako.